بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulishilia sehemu katika nambari 7, thumma yubasmilu, kisha asome basmala. Msaliji baada ya kuyafanya yale tuliyoanza nayo, akafungua swala kwa dua ya ufunguzi wa swala, akasoma a'udhu, baada a'udhu thumma yubasmilu, kisha alete basmala au asome basmala. Na basmala ni bismillah tasmia. ويقول ناسمه ويقرأ الفاتحة، أصوم سورة الفاتحة، فيقول أسمه بسم الله الرحمن الرحيم. Na hili la bismillahir rahmanir rahim tulishalitolea maelezo katika darsa ambalo limetangulia kabla ya darasa hili. Kisha atasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka mwisho wa suratu al-Fatiha. Wanasemaje wanawazuoni juu ya kusoma katika swala suratul Fatiha? Ulama wa fiqhi hili wamelizungumza katika waliosema anatakiwa asome suratul Fatiha tammatan, ikiwa kamili. Mswaliji aisome suratul Fatiha ikiwa kamili, tena kwa kuchunga shadda zake. Suratul Fatiha ina shadda. Alhamdulillah pana shadda, Rabbi pana shadda. Mtu asisome tu alhamdulillah alhamdulillah, kosa. Alhamdulillah shadda. Rabbil alamin, rabbil alamin shadda michunga. Arrah shadda, arrahmanir rahim shadda. Asiseme tu arrahmani rahim. Wanasema fuqaha yaqra'u al-fatihata tammatan, aisome Fatiha kamili, bitashdidatiha, kwa kuzichunga shadda zake zilizomo katika suratul Fatiha. Maliki yaumiddin, din bana shadda. Asiseme maliki yaumiddin kama mtu aliyesilimu akawa bado haijamkaa hii sura vizuri. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyya, shadda zake azichunge mpaka mwisho wake. Kwa hiyo some Fatiha bitashdidatiha, kwa zile shadda zake azichunge. Wa hiya ruknun, na kusoma suratul Fatiha katika swala ni nguzo. Kama ambavyo nguzo ikiondoka katika nyumba jengo la anguka, basi vivyo hivyo katika swala. Kwa kuwa Fatiha ni nguzo, ni nguzo katika kila rak'a, iwe swala ya faradhi au iwe ni swala ya sunna. Fatiha ni nguzo. Na sura hii al-Fatiha wanasema ndiyo bora ya sura za Qur'ani. Bora ya sura za Qur'ani, ukiulizwa sura gani, sema suratul Fatiha kwa taarifa yako. Kwa hiyo ukiulizwa ni ipi sura bora kuliko sura zote katika Qur'an, sema sura bora kuliko zote katika Qur'an ni suratu al-Fatiha. Na wanataja ulama Juu ya ubora wa sura hii al-Fatiha ambayo wengi wetu sisi hatuifahamu kwamba ina daraja kubwa kiasi hiki. Imamu Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, Hasan Al-Basri katika matabiina, anasema Hasan Al-Basri, audaa Allahu fil Fatihati maani al-Quran, ameweka Allah katika suratul Fatiha maana nzima ya Qur'an ipo kwenye sura hii Al-Fatiha. Kama audaa fil Qur'an, kama alivyoweka Allah katika Qur'ani maani al-kutubi sabiqa, maana ya vitabu vilivyotangulia vyote vipo ndani ya Qur'an. Taurati, maana ya Taurati na ujumbe uliokuja kwenye Taurati upo kwenye Qur'an. Zaburi ya Daudi na ujumbe uliobeba Zabur umo ndani ya Qur'an. Injili ya Isa na ujumbe ambao umebebwa na Injili ya Isa umo kwenye Qur'an. Taurati ya Musa kadhalik, na suhufi Ibrahima. Kwa hiyo katika suratul Fatiha Allah ameweka maana nzima ya Qur'an. Yale yaliyokuja kwenye Qur'an yapo kwenye sura hii peke yake, suratul Fatiha. Kama ambavyo maana ya vitabu tangulizi vilivyotangulia viko wapi? Ziko wapi maana zake? Ziko ndani ya Qur'an. Tumekuteremshia Muhammad kitabu chetu kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, kitabu chetu hiki kinasadikisha vitabu vilivyotangulia, wa muhaiminan alayhi, na ni kiongozi hiki kitabu chetu cha Qur'an ya vitabu vyote vilivyotangulia. Aya katika suratul Maida. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo katika yale ambayo yanasemwa na wanazuoni juu ya hii Fatiha, kadhalika wanasema wa yaqra'uha murattabatan wujuban, aisome hii suratul Fatiha kwa mpangilio wake. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sio alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin arrahmanir rahim ihdina siratal mustaqim iyyaka na'budu, ukawa unazichanganya changanya, bali murattabatan, aisome kwa mpangilio wake, ujuban, na hilo ni wajibu. Falau qara'aha munakkasatan lam tasihha salatuhu, akiisoma mtu kinyume nyume, akaanza aya ya 7 ile akaja zake ya 6, ya 5, ya 4, ya 3, ya 2, ya sala yake haitosii, sala yake haitosii. Au watoto wazuiwe. Sura hii al-Fatiha wanasema ulama katika faida zake ni sura tukufu, na imeitwa suratul Fatiha kwa jina hili la Al-Fatiha kwa kuwa msahafu umefunguliwa kwa sura hii. Sura ya kwanza msahafu ni suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo imeitwa Fatiha kwa kuwa ndiyo sura ambayo imefungua sura za msahafu. Pia sura hii huitwa As-Sab'u al-Mathani katika majina yake, Sab'u Mathani. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratul Hijri, aya 87, anamwambia walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, tumekupa wewe Muhammadi sab'a minal mathani, aya saba, sura yenye aya saba, tumekupa sura yenye aya saba, sab'an Yani sura yenye aya saba, min al-mathani, katika ile sura ambayo hurudiwa rudiwa, yani hukusudiwa hurudiwa rudiwa, waturaddadu katika kila rakaa. Tumekupa sura yenye aya saba yenye kurudiwa rudiwa kisomo chake. Wal Qur'an al-azim, na tumekupa Qur'ani tukufu. Na bila shaka tunafahamu kwamba Fatiha ni katika Qur'an, lakini hapa ukiangalia kwa juu juu kana kwamba mtume akapewa sura na akapewa Qur'ani tukufu. Maana yake nini? Suratul Fatiha imetajwa mara mbili. Tumekupa Fatiha na tumekupa Fatiha. Maana yake nini? Tumekupa Fatiha na tumekupa Qur'ani tukufu. Kwenye Qur'ani tukufu kuna Fatiha. Umeelewa? Tumekupa suratul Fatiha yenye aya saba yenye kusomwa kwa kurudiwa rudiwa, na tumekupa Qur'ani tukufu, na kwenye Qur'ani tukufu Fatiha ipo haipo? Ipo. Kwa hiyo Fatiha akapewa mara ngapi? Mara mbili. Nini maana yake hili? Maana yake cheo cha suratul Fatiha. Mfano sisi tunasoma kwenye Qur'an katika suratul Qadr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanamiminika malaika. Tanazzalu maana yake wanamiminika. Tanazzalu almalaikatu, wanamiminika malaika. Waruhu, na roho mtakatifu Jibril, Ruhul Qudus. Tanazzalu almalaikatu, wanamiminika malaika. Waruhu, na roho ambaye ni Jibril. Fiha, katika huo usiku. Ukisema wanamiminika malaika, Jibril ni jini au ni mtu? Jibril ni jini au ni mtu? Malaika. Kwa hiyo kadhalika tukisema tanazzalu almalaika, wanashuka malaika kwa wingi, na Jibril yumo. Allah akamtaja tena peke yake, waruhu, na Jibrili. Kwa kutajwa kwa mara ya pili, katajwa kwenye am, kwenye ujumla, alafu katajwa kwenye alkhusus, umaalum. Dalili kwamba Jibril alikuwa ana sharaf, ana cheo. Kadhalika sura hii, walaqad atainaka sab'an min almathani, tumekupa sura yenye aya saba, min almathani, katika zile sura zisomwazo na zirudiwazo. Tuthna manake turaddadu, hurejewa rejewa. Hiyo sura hii tumekupa sura yenye aya saba ambayo husomwa kwa kurejewa rejewa. Raka ya kwanza lazima uilete, raka ya pili lazima uisome, raka ya tatu vivyo hivyo, raka ya nne kadhalika. Ndio hivyo tumekupa sura hiyo. Wal Qur'an al-azim, na Qur'ani tukufu. Qur'an tukufu ni nini? Qur'an tukufu ni Qur'an kamili, na katika Qur'ani kuna Fatiha. Dhahiri eh? Tayib. Na wako waliosema saba mathani, saba min al-mathani ni zile sura saba ndefu, at-tuwal. Wako waliosema hayo katika wanawazuoni kwamba ni Baqara, Ala Imran, Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf na Yunus. Na wako waliosema saba min al-mathani ni hii sura yenye aya saba ambayo ni Al-Fatiha. Kwa hiyo imeitwa mathani kama ilivyokuja katika hii aya ya 87 ya suratul Hijri, kwa kuwa tukarraru qira'atuha fi kulli rak'a, kisomo chake hurejewa rejewa katika kila rakaa. Pia sura hii Al-Fatiha katika majina yake ina majina mengi. Hii inaitwa Ummul Qur'an, Ummul Qur'an au Ummul Kitab, Ummul Kitab, mama wa kitabu. Kitabu chote hiki cha Qur'an hurejea kwenye suratul Fatiha, ndo mama yake. Kwa Ummul Qur'an au Ummul Kitab. Kwa nini imeitwa sura hii mama? Kwa nini?
Wanasema mama wa kitu ni ile asili yake ambayo hicho kitu hurejea kwenye asili hiyo, ndio mama wa kitu. Wewe una mama yako, maanake una asili yako, wewe umetoka kule kwa mama yako. Na Qur'ani nayo katika maana zake zote zilizokuja ndani yake kwenye Qur'ani zote zinarejea katika suratul Fatiha. Tuelewe vizuri hapa, tunaizungumzia Fatiha na ubora wake. Yaani tusisome some tu kwenye swala alafu hatuzingatii kwamba hii sura ina nini. Tulikuwa tuisome ilhali tunazingatia yaliyomo ndani ya hii sura. Pia sura hii inaitwa Swala, suratu Salah, suratu As-Salah. Allah anasemaje kwenye al-Hadith al-Qudusi? Qasamtu as-salata, nimeigawa swala baini wa baina abdi nisfain, baina yangu na mja wangu nusu mbili. Swala kwa maana nimeigawa suratul Fatiha baina yangu na mja wangu nusu mbili. Nusu ya kwanza yanihusu mimi, nusu ya pili ya mja wangu. Kwa hiyo imeitwa swala suratul Fatiha. Kwa nini imeitwa swala? Katika akwali za wanawazuoni kama vile al-Imam an-Nawawi na wengineo rahimahumullah, wanasema imeitwa sura hii as-sala lianna as-salata la tasihhu biduniha, kwa sababu swala haiswihi bila ya hii sura, ndio maana ikaitwa suratu as-sala. Na hadithi al-Qudus Allah anasema nimeigawa swala, maana yake nimeigawa suratul Fatiha. Kwa hiyo suratul Fatiha inaitwa suratu as-sala. Dhahiri eh? Tayeb. Pia sura hii inaitwa Al-Kafia. Kafia, toshelezi. Al-Kafia. Kafia, yani toshelezi, yatosha. Katika majina yake. Pia katika majina yake hii sura inaitwa Ar-Ruqya. Ruqya. Msomee suratu Ruqya. Mtu anamwambia msomee suratu Ruqya, atakuwa kusoma alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho wake. Inaitwa Ar-Ruqya. Kwa nini imeitwa Ruqya au Raqiya? Kwa sababu kulikuwa na kikosi cha masahaba walikuwa wakipita pita huko, wakapita katika kabila miongoni mwa makabila ya Waarabu, wakawaomba msaada wa chakula. Wale mabwana wakawa wachoyo, hawakuwapa. Yaani wasafiri wamepita, jamani kuna chochote kitu mtugaie tule. Wale mabwana hawakuwa waungwana, wakawa wachoyo, Mara mkubwa wao au mtemi wao, mkubwa wa lile kabila, akagongwa na mdudu mwenye sumu, ima nge au nyoka au kadha, lakini amegongwa na mdudu mwenye sumu. Wakatapatapa huku na kule kumtafutia matibabu, hawakupata. Wakaja kwa hawa masahaba waliwaomba dhifa, wakawanyima, wakawapasha habari kwamba bwana wetu hapa amegongwa na mdudu. Kwa hiyo je, kuna yoyote mwenye utaalamu? Mmoja wale masahaba akawaambia, sisi bwana hatutomfanyia maombi huyo, sikagongwa na mdudu, hatutomfanyia maombi ya ruqya. Mkitaka tumfanyie kisomo huyo apone, tungeweza, lakini nyinyi mmetunyima ni chakula. Nakumbuka mmetunyima chakula. Fala narqi illa biju'lin, hatutosoma ruqya sisi kumuombea huyu bwana wenu sayyidi wenu isipokuwa kwa ujira. Hapa ni ujira tu, toeni ujira, toeni pesa, toeni mali, tufanye kisomo. Kwa hiyo wakawashurutisha kwamba watamuombea, lakini baada ya kukata sehemu ya mfugo wao, mbuzi, tupeni mbuzi kadhaa. Walipokubali, yule sahaba akamsomea suratul Fatiha, akamsomea suratu al-Fatiha. Pale pale baada ya kusomewa akasimama, akainuka mzima, kapona.
Wakachukua mbuzi wao sahaba hao wakaondoka zao. Walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakampasha habari, ya Rasulullah, bwana tumepita sehemu njaa za tuuma, tukawaomba chakula wakatukatalia. Mungu si athumani, yule bwana wao kagongwa na mnyama. Tumeelewana vizuri? Sisi tukamwambia bwana, hapa kisomo kipo, lakini kwa sharti. Sharti nini? Sharti mtupe juula, mtupe kitu, mtupe kipawa. Nini? Tupeni sehemu fulani ya mbuzi. Wakatoa tukafanya kisomo, jamaa akapona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wama adraka annaha ruqya, kipi kimekujuza wewe kwamba suratul Fatiha ni ruqya? Kipi kimekujuza hii sura ni ruqya? Kipi kimekujuza kwamba hii sura ni ruqya wewe? Kwa hiyo ikawa inaitwa suratul ruqya au raqiya. Kwa hiyo suratul Fatiha ni sura adhima, tukufu, ina hadhi kubwa. Itoshe tu kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kusomwa kwa hii sura katika kila raka. Itoshe kwamba hii sura ina hadhi. Mbona sura nyingine hatuzisomi kwenye kila raka? Kwa hili pekee yake latosha kubainisha kwamba suratul Fatiha ina manzila, ina daraja alia arrafi'a, na kwamba hukadiriwa katika kila raka. Na kama tulivyosema kadhalik, sura hii imebeba maana nzima ya Qur'an. Ndani yake sura hii kuna aina tatu za tauhid. Hii sura peke yake ndani yake kuna aina tatu za tauhid. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tusema kwamba tauhidi imegawanyika katika magawanyo makuu matatu. Kuna tauhidi rububiyya, kuna tauhidi uluhiyya, kuna tauhidi al-asma'i was-sifat. Aina tatu za tauhid, na zote hizi si bid'a, kwa maana watu walikaa wakazivumbua wao tu, waliamua wakaona wamekaa siku hiyo wenyewe wakaamua waseme tu kwamba kuna aina tatu za tauhid. La, kama wanavyosema watu wa bid'a wakiwananga ahlus sunna na kuwaelekezea vidole kwamba nyinyi mwajifanya kila kitu kwenu bid'a bid'a. Wapi hadithi Mtume asema kuna aqsamu tauhidi thalatha, mafungu ya tauhidi yako matatu? Wapi? Wapi kwenye Qur'ani? Mnaleta imani ya utatu. Nyinyi mnaleta imani ya utatu kama ile imani ya Manasara, utatu mtakatifu. Wanatuambia hivyo, lakini ni ujinga wao tu kwamba hawayafahamu mambo wala hawayajui wala hawana ilmu. Sababu sisi pia tunaweza tukawaelekezea nini maswali, tuambieni na nyinyi shurutul wudhui, hadithi gani imetaja sharti za udhu? Na nyinyi kwenye fiqh zenu simwazisoma hizo shurutul wudhui, simnazisoma shurutu salah? Kuna hadithi gani imesema hizi ni sharti za sala? Kuna aya gani imesema hizi ni sharti za sala? Na hii pia ni bid'a hiyo. Lakini sisi hatuwajibu majibu kama haya ya kijinga. Tunamwambia tu kwamba kule ambako wana wazuoni wamezitoa hizo shuruti, bila shaka wamezitoa katika hadithi, bila shaka wamezitoa katika aya. Mfano katika shurutu sala, sharti za sala ni kusali kuelekea kibla, ni kusali kuelekea kibla. Hiyo wameainisha katika shurutu sala, lakini hii ipo kwenye Qur'an. Allah anasema wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara, na popote mtakapokuwa katika ardhi, muwe mashariki muwe magharibi, zielekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu. Hii ni sharti ya kuelekea kibla, tumeitoa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba ni bid'a hii sharti, kwa kuwa kwenye Qur'an haijakuja neno inalosema kwamba katika shurutu salati, enyi waja wangu, kuelekea kibla. Kuna aya hiyo, lakini imekuja kwa sura nyingine. Allah sema mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande wake, upande wa msikiti huo. Hiyo ni sharti.
Kwa hiyo kadhalika tauhid rububiyya, usitake kwamba iwe kuna aya inasema wa hadha naw'un min anwa'i at-tauhid thalatha wa huwa ar-rububiyyah. Aya imeishi hapo, imamu amerukuu, Allahu akbar. Itoshe kwamba wale waliopewa mamlaka na sharia kwamba hawa wana uwezo wa kukisoma kitabu na wakatoa tija za kiilmu, hawa wana uwezo wa kusoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatoa ndani yake tija za ilmu, itoshe kwamba wao wanao uwezo wa kuyafanya hayo. Allah anasema wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum. Hawa watakapojiliwa na jambo lenye kuashiria amani au kinyume chake, watu wabaya kawaida yao wanaeneza eneza habari bila kutathabat. Allah anasema uzuri ulioje lau jambo wanapokuwa wamelisikia kwanza wangelirejesha kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na kadhalika wakalirejesha kwa wale watu waliokabidhiwa mamlaka yao. Mtume hatuko naye leo hii, tuwezi kulirejesha jambo kwenye kaburi. Kama tu jamani, tufungeni safari, twendeni wapi? Twendeni Madina, kwenye kaburi la Mtume. Tukasimama pale kwenye kaburi, ya Rasulullah, kuna bwana mmoja, ya Rasulullah asema kadha wa kadha wa kadha, ni nini hukumu yake ya Rasulullah? Hebu tupe habari hapa. Kwa hiyo hatuwezi kurejea kwake, tulirejea kwake wakati wa uhai wake. Leo hii turejea kwake katika sunna zake. Kisha Allah akasema wa ila ulil amri minhum, na kwa wale waliokabidhiwa mamlaka ya mambo yao. Kina nani hawa? Ni wanawazuoni. Kwa hiyo tunarejea kwa wanawazuoni, sababu Allah anasema wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelijua katika wao wanawazuoni jinsi ya kulifanyia istimbati na kuchambua na kutoa tija za kielimu, wakayasdurusu mambo kisha wakasema. Kwa hiyo hawa ndio waliotuambia tauhidi ina magawanyo matatu. Sasa ili iwe ni uongo kwamba si kweli hakuna tauhidi tatu, mtu atusute kupitia kitabu. Nini nimesema tatu? Mbona sisi tumesoma kwenye kitabu tumekuta ziko tano? Aje mtu aseme hivyo. Nini mnasema ziko tatu? Mbona sisi tumesoma tumetoa ziko mbili? Aje mtu atusute hivyo. Kwa maana hatopata fursa. Kitabu cha Allah kitamkataa, aya zitamkataa. Ndio maana ulama wanasema na sura hii hii Al-Fatiha ndani yake kuna aina tatu za tauhid. Tutaona aina ya kwanza iko wapi, aina ya pili iko wapi, aina ya tatu iko wapi. Ukisema kwenye ile aya ya kwanza tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa zote njema anastahiki Allah, Mola wa walimwengu wote. Hapa kwenye hii aya kuna aina ya kwanza ya tauhid inaitwa tauhidur rububiyya. Tauhidu ar-rububiyya nayo ni kumpwekesha Allah kwa matendo yake. Kwa maana ya katika matendo ya Allah ni nini? Kuumba. Kuumba. Wa alaykum salam. Katika matendo ya Allah ni nini? Kuumba. Na anayeumba anamiliki alichokiumba. Anayeumba anakimiliki, anakiendesha, anakihuisha, anakifisha, anakiruzuku. Haya yote ni tauhidu rububia, kumpokesha Allah katika uumbaji wake na umiliki. Tumepata wapi hili? Sifa zote njema anastahiki Allah, Rabbu, Mola, muumba, mlezi wa walimwengu. Hii ni tauhidu rububia. Tumeelewana vizuri? Rabbu, Mola mlezi, kwa maana Mola mlezi wa walimwengu aliyewapatikanisha, hawakuwepo walimwengu, akawaleta, kawaumba, kawamiliki, anawaendesha, anawahuisha, anawafisha. Hizi ni kazi za Rabbu, Mola mlezi, muumba.
Hii ni tauhid rububiyya, kumpwekesha Allah katika uumbaji wake na umiliki. Kweli si kweli? Kwa hiyo tauhid ya kwanza tumepata kwenye aya ya kwanza. Ukisema Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin, kwenye aya hizo mbili hizo ndani yake kuna tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Nini maana yake? Haitwi kwa majina yake yeyote, majina yake yanastahiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo haitotokea kuna mtu kazaliwa alafu baba yake eti akampa jina, aitwaje mwanao? Mwanangu aitwa Rahmani. Kosa. Kufanya hivyo ni shirk, kwamba umeleta ushirikiano, kwamba Allah kwenye majina yake ana ushirikiano na mwingine, na yeye hana ushirikiano na mtu katika chochote, sio katika sifa wala katika majina yake. Kwa hiyo haifai kumwita mtoto Rahman, wala haifai kumwita mtoto Allahu. Mtoto wako aitwaje? Mtoto wangu aitwa Allah, Allah bin Muhammad. Haifai, shirk. Yako majina yanaingia huku na huku, hatukatai. Yako majina yanaingia huku na huku, kwa Allah yapo na kwa viumbe wake yapo, lakini yako majina hayakubali isipokuwa kwa Allah peke yake. Na hayo yaliingia huku na huku, tunasema kama mtu anaitwa Rahim na Allah katika majina yake ni Ar-Rahim, ndio hivyo? Rahim Allah sio rahimu kiumbe, tofauti. Kwa nini wametofautiana katika dhati? Dhati ya Allah sio dhati ya huyu. Rahimu huyu atakiwa ale ili aishi. Rahimu Allah anakula, Allah hali. Rahim Allah anakunywa, Allah hanywi. Rahim Allah anaonekana duniani, haonekani, lakini rahimu mtu anaonekana. Tuko naye atapiga naye ulapa mitaani huko. Kwa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim, haya ni majina ya Allah, tauhidul asma. Kwenye Ar-Rahman Ar-Rahim hapa hapa kuna sifa, sababu Rahman ni jina lake, ndani yake limebeba sifa ya huruma. Rahim jina lake, ndani ya jina hili kuna sifa ya huruma. Ndio pale tunasema tauhidul asma'i was sifat, tauhidi ya majina ya Allah na sifa zake. Kila jina lina sifa, kila jina lina sifa. Katika majina yake Shafi, Shafi, Shafi mponyeshaji, ndani yake kuna sifa ya nini? Ya kuponesha. Allah anawaponesha waja wake, anawaponya. Kwa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Hii ni sifa, miliki, mwenye kumiliki siku ya malipo. Kwa hiyo kwenye aya hizi mbili Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, hapa tunapata tauhidul asma'i was sifat, tauhidi ya majina na sifa za Allah. Aina ngapi ya tauhidi hii? Ya pili. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa pana tauhidi al-uluhiyya, kumpwekesha Allah katika ibada. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, hatumwabudu mwingine, yani twakupwekeshea wewe tu ibada zako. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Ibada ni ibada, isti'ana kuomba msaada kwa Allah pia ni ibada. Kwa hiyo ukisema iyyaka na'budu, manake ni wewe tu. Ingekuwa nje ya Qur'an tungesema na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, ndivyo somo hivyo. Lakini hapa aliposema, alipotanguliza iyyaka kabla ya na'budu na akatanguliza iyyaka kabla ya nasta'in, kilugha wanasema hapa hufidisha alhasru walqasru, kukitanguliza kile cha nyuma na kukileta mbele kile cha nyuma, kilugha ya Kiarabu hufidisha alhasru walqasru, kudhibiti hilo kwake yeye huyo basi.
Iyyaka na'budu manake ni wewe tu ndiye tunayekuabudu. Kinyume na kusema tunakuabudu wewe. Uweza ukasema haya nakuabudu wewe, alafu na mwingine pia akawa anaabudiwa. Lakini iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, manake hatuna mwingine sisi. Na hii ndiyo tauhid al-uluhiyya, kumpwekesha Allah katika ibada. Inaitwa tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada au tauhid al-ubudiyya, yote ni majina yake. Tauhid al-ubudiyya, tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada. Ndio zile aina tatu za tauhidi. Atakayesema iko nyingine ya nne ailete, ili sisi ahlus sunna tuonekane kwamba nyinyi wazushi mmezua mambo ambayo hayapo kwenye Qur'an. Tumeelewana vizuri hapo? Au anasema kwamba ziko mbili peke yake, aseme. Kwa hiyo sura hii mpaka hapa tulipoishilia zimeingia aina tatu za tauhid. Kwa hiyo ni sura ya kipekee kabisa. Pia sura hii, suratul Fatiha, imebeba ndani yake aina mbili za dua. Dua ziko aina mbili. Dua ziko aina mbili, na sura hii imezibeba zote hizo mbili. Dua aina ya kwanza inaitwa dua ibada. Dua ibada, dua ya ibada. Na kuna dua masala, dua ya kuomba. Kuna dua maneno mazuri wasema wayaelekeza kwa Allah, na kuna maneno wewe wahitaji ombi lako kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa kuna dua wa ibada na kuna dua masala, na zote ni ibada. Tuliona vizuri hapa. Aina ya dua ziko ngapi? Mbili. Kuna dua wa ibada na kuna dua masala. Mfano, wewe kusuna rukuu, ukirukuu wasemaje? Subhana rabbiyal azim. Sisi wasema hii ni dua, lakini sio dua kwamba wahitaji jambo kwa Allah. Ni dua, maneno ya kidua, ni ibada. Hayo maneno unasema ni dua, lakini ni ibada. Na kuna dua ya wewe wahitajia jambo kwa Allah. Ukisema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard, mpaka mwisho wake, baada ya kusema sami Allahu liman hamida. Hii ni dua au sio dua? Dua. Dua gani hii? Hii ni dua wa ibada. Kwa nini? Nimemsifu tu Mola wangu. Na ndio maana kwenye dua pia kuna, tukiomba dua sisi tunamsifu Allah, alafu tunaomba shida zetu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Qahar. Hii ni dua sisi tunaomba, tumeinua mikono tunaomba dua. Lakini ukisema ya Qahar, ewe mwenye mabavu, mabavu yako yasiyoshindwa na kitu, ya Rahman, ewe mwingi wa rehema, ya man khalaqa fasawwa, ya man khalaqa as-samawati wal ard, ewe uliumba mbingu saba na ardhi. Wamsifu hapa, wamsifu, lakini umeinua mikono, inaitwa dua. Lakini dua ndani yake kuna kumsifu na kumhimidi na kumshukuru Allah kabla ya kuomba maombi yako. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, urzuqni, urzuqni. Hii dua masala sasa, niruzuku, niruzuku. Hii dua ya kuomba, unaomba maombi yako. Urzuqni ya Razzaq, ya Razzaq, hii ni dua, dua ibada. Urzuqni, urzuqni, hii ni dua masala. Kwa suratul Fatiha imebeba aina zote mbili za dua. Kuna dua ibada ambayo maana yake ni kumsifu Allah na kumdhukuru, na kuna dua masala ambayo maana yake ni kuomba shida zako kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii liko wapi kwenye suratul Fatiha? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Hii ni dua gani? Masala au ibada? Masala, tuongoze njia iliyonyoka. Shida yangu mimi na kwako ya Rabbi, niongoze njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alayhim, mpaka mwisho wake. Na dua ibada iko wapi katika sura hii? Malik yawmiddin, Arrahman arrahim. Hii ni dua ibada, namsifu Mola wangu, namsifu Mola wangu Allah tabaraka wa taala, kisha namuomba ihdina siratal mustaqim. Na ndio maana katika dua, ili katika yale wanayotaja katika dua yanayopendekezwa mtu ayalete kwanza kabla ya kutaja shida yake, amsifie Allah na kumhimidi, sio kuinua mikono tu. Ya Rabbi nakuomba niruzuku kadha, ya Rabbi nakuomba Kwanza msifu Allah, ewe muumba mbingu saba na ardhi saba, ewe mjuzi wa ghaibu, ewe Qahar, ewe ambaye unapotaka lako huliambia kun fayakun, ewe tanguliza athana, sifa kwanza, kumsifu Allah, kisha leta dua yako, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina. Katika adabu za kuomba dua wanataja wanawazuoni jambo hilo. Yaani usiende haraka haraka tu wataka shida zako, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba, amsifu kwanza. Wanataja tukio, bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jud'an, alikuwa ni katika matajiri wa Makuraish, matajiri wa Quraish tena wakarimu. Alikutana na bwana mmoja anaitwa Ibn Abi Salt au As-Salt, akamwambia maneno haya baada ya kukutana naye huyu mkarimu. Yaani wewe tembea tembea pa mkutana na Bakharisa mfano, wewe tembea tembea kap ameenda kwa nani? Abdullah ibn Jud'an. Alichofanya yule bwana kwa Abdullah ibn Jud'an ambaye ni kana rajulan sakhiyan, mtu mtajiri, mtoaji, mkarimu, alisema maneno machache tu: aadhkuru hajati am qad kafani hayauk inna shimataka alhayau idha athna alayka almar'u yawman kafahu min ta'arrubihi athana'u. Maneno haya tu machache aliyosema Abdullah bin Jud'an, akatoa akampa, hajamuomba bado, kamsifu tu, kule kumsifu tu kwamba huyu ana haja. Aadhkuru hajati am qad kafani hayauk, nitaje shida yangu kwako au nitosheke na haya zako, kwani katika tabia zako njema ni haya uliyokuwa nayo. Akikusifia mtu siku moja, hilo peke yake latosha. Basi Abdullah bin Jud'an akajua huyu ni muhtaji. Sasa wanasema wanawazoni, huyu ni mwanadamu, huyu ni mwanadamu, vipi Allah? Kwa hiyo tukikuona ya Rahman, ya dhal quwwati almatin, ya Quddus, ya Salam, ya Jabbar, ya kadha, ya man khalaqa samawat, ya man khalaqa aljibal, ya man mahada al-ard, ya man kadha, bila shaka Allah anajua mja wake ana shida, kisha anazitaja zile shida zake. Tumeelewana vizuri? Yani sura hii imekusanya aina mbili za dua. Kuna dua gani? Dua ibada, na kuna dua masala. Pia sura hii imethibitisha ndani yake risala za mitume. Sura hii imethibitisha ndani yake risala walizopewa mitume. Waweza kuona iko wapi jamani? Mimi nasoma Al-Fatiha siku zote sioni jambo hilo. Lakini wanasema naam, ndani yake kuna ithbatu risalat. Kwa nini wanasema ukisema Rabbil Alamin, Mola wa walimwengu wote, maana ya huyo Mola ni yule ambaye anafanya uzuri wa mambo ya waja wake na anawalea na wala hayakamiliki malezi yake kwao isipokuwa yatakamilika malezi kwa yeye kuwatumia wao mitume kuwaongoza. Na hii ndiyo maana ya yeye kuwa ni Mola. Kwa hiyo hapa bila shaka inathibitisha kwamba amewatumia mitume hao. Malezi yake kwao waja wake hayakamiliki kama hawataongozwa katika haki. Bila shaka amewatumia mitume. Kwa hiyo katika sura kadhalika kuna kuthibitisha risala walizokuja nazo mitume ili ukamilike ule urabu wake kwa waja wake. Tumeelewana vizuri hapo? Na mengineyo mengi ambayo yanataja wanawazuoni, kuna ikhlas, kuna kadha, kuna kadha, ila tutoshekeni kwa hayo kwa leo. Alafu na mengine yanayohusu hii sura tutakuja kuyasoma katika darasa lifuatalo, hukumu ya kuisoma al-Fatiha kwa imamu na maamuma na vitu kama hivyo, tutakuja kulisoma hilo katika darasa lifuatalo insha Allah taala.
Walhamdulillahi rabbil alamin.